Ahlan mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Elimika na Nuru. Kama kawaida tunakuwa na maswali matano, na maswali haya matano kama kawaida, tusipoteze muda sana, nitakwenda kukwambia swali letu la kwanza. Tutakwenda kujua ni nani wa mwanzo kabisa alianza kuazini mbinguni, ni swali la kwanza. Lakini swali la pili tutakwenda kujua Nabii Adam alayhi salam aliishi wapi baada ya kutoka katika pepo. Nabii Adam alayhi salam aliishi wapi baada ya kutoka katika pepo? Lakini swali letu la tatu tutakwenda kujua Nabii Nuhu alayhi salam aliishi kwa umri gani au aliishi kwa miaka mingapi. Swali letu la nne tutakwenda kujua ni kitu gani halali lakini humchukiza sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani halali lakini humchukiza sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Hilo ni swali la nne. Lakini tutakwenda kujua pia swali letu la mwisho, tutakwenda kujua nini maana halisi ya neno mtumbwi. Nini maana ya mtumbwi? Hilo ndio swali la tano na ndilo la mwisho. Mtazamaji, kitu cha msingi naomba usisahau kusubscribe channel yako. Nayekuongozea kipindi hiki ni ndugu yako katika imani. Mimi naitwa Ali Jafar, lakini nipo na mpiga picha wangu mahiri matata sana Abdullahi Asira. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha kipindi hiki kinakuja kwako na kuweza kupata elimu kwa namna moja ama nyingine. Basi naomba tuonane na wananchi ili tuweze kupata majibu ya maswali yetu haya kwa siku ya leo. Asante. Ni nani wa mwanzo aliyeanza kuazini mbinguni, kuadhini azana?
Hilo kwa kusema kweli silijui.
Ulijui?
Silijui.
Ni nani wa mwanzo aliyeanza kuazini mbinguni?
Bilali.
Bilali. Asante, tunashukuru.
Imamu nani? Imam Bilal.
Imam Bilali.
Yes.
Asante, tunashukuru.
Kuazini?
Kuazini azana. Ishu.
Simjui.
Okay bana. E bana, hapa ni nani kabisa wa mwanzo aliyeanza kuazini mbinguni? Ishu.
Hiyo itakuwa issue, lakini nategemea inawezekana akawa Jibrili labda.
Ishu. Jibril.
Aha.
Ha?
Nategemea itakuwa hivyo au binadamu.
Kwa hiyo huna uhakika. Ndio wewe unafahamu ni nani aliyeanza kuazini mbinguni wa mwanzo kabisa?
Jibrilu.
Una uhakika?
Sina uhakika lakini ndo nahisi hivyo.
Jibril. E bana. Na hapa wa mwanzo kabisa alianza kuazini.
Kusema la kweli mimi nahisi kama alivyozungumza ule pale Jibril.
Tupe uhakika, ni uhakika?
Lakini huo uhakika siko nao. Ilikuwa nahisi hivyo kwa sababu wanavyojua mie sio binadamu, lakini ni hao malaika tu.
Ehe, ndo wa mwanzo kabisa.
Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo ni wa mwanzo, lakini sio mtu. Mie ninavyohisi.
Huna uhakika.
Sina uhakika.
Tatizo ni kwamba mtu anayekuangalia anataka uhakika. Hebu tuambie.
Unajua uhakika nitamdanganya kutokana kama alivyozungumza mwenzangu awali alikuwa hana uhakika, lakini yeye anahisi hivyo.
Utamdanganya. Huna uhakika, anahisi
Lakini vile vile mie hisia zangu zimenipelekea vile vile kama ambavyo amezungumza ule pale kuwa sina uhakika na mimi vile vile, isipokuwa ni malaika. Ni vile ni malaika, lakini sio binadamu.
ni malaika.
Kwa sababu
Kwa hiyo una uhakika ni malaika, la sio binadamu. Sasa ni malaika yupi?
ni aliyozungumza yule pale ni Jibrili.
Yupi? Kwa hiyo sasa una uhakika ni Jibrili?
Hisia tu zimenijia hivyo, lakini sijaona uhakika kwa sababu sitaki kumdanganya mtazamaji kutokana na mie mwenyewe sina uhakika ili swala, kwa sababu nalizungumza kwa hisia tu, sijaona uhakika.
Basi sawa, tunashukuru.
Haya.
Mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, alikuwa ni mtu wa mwisho katika swali hili namba 1, na sasa katika utaratibu swala hili tunaliacha, tunakwenda kulianza swala namba 2. Hili swala kidogo limeleta challenge, lakini nitakuja kukwambia nitakapomaliza maswali yangu matano. Basi baki hapo hapo, usiperuzi sehemu nyingine. Asante. Nabii Adam alayhi salam aliishi wapi baada ya kutolewa peponi? Ishu.
Arafa.
Arafa.
Arafa alipokutana.
Arafa alipokutana. Arafa ndo nini kwanza?
Eh?
Arafa ndo nini?
Arafa. Arafa ni sehemu ya kusini pale. Ni sehemu ya watu waliokutana katika na baina na nani? Nabii Adam na Bibi Hawa pale.
Asante bwana, tunashukuru. Mtazamaji, ni swali la pili hili tunaendelea nalo, ni changamoto tuko nazo na tunahakikisha tunaziweka sawa. Ila tu cha kushauri, unatakiwa ufuatilie kipindi hiki kwa hali yoyote ile ili uweze kupata elimu kwa namna moja ama nyingine. Baki hapo hapo. Bwana, Nabii Adam alayhi salam aliishi wapi baada ya kutolewa peponi?
Si Maka.
Kuna uhakika?
Madina.
Madina. Na hapa Maka.
Maka.
Mtazamaji, challenge baki kuwa nazo na sisi tunaendelea, tunahakikisha tunaziweka sawa. Hilo unatakiwa usome. Eh bana, vipi? Nabii Adam alayhi salam aliishi wapi baada ya kutolewa katika pepo? Madina. Sawa. Mahali ngoja tusaidie kidogo bana.
Fahamu. Maana nikwambie mwanzo wa dunia ndio alipokuja duniani, lakini
Ufahamu. Ufahamu ni wapi? Imekutoka kidogo.
nimetoka kidogo.
Mpenzi mtazamaji, alikuwa ni mtu wa mwisho katika swali hili namba 2, na sasa kama kawaida naliacha swali hili na kwenda kulianza swali namba 3. Ni lipi hilo? Naomba ubaki hapo, hakikisha tunamaliza kipindi kwa pamoja. Acha kuperuzi sehemu nyingine, baki hapo hapo bana. Gani? Eti Nabii Nuhu aliishi miaka mingapi? Hamna. Tusaidie bwana, Nabii Nuhu aliishi miaka mingapi?
Sijui.
Hujui. Asante. Mwalimu, naomba tusaidie bwana. Nabii Nuhu aliishi miaka mingapi?
950.
950. Ni kweli kabisa? Kumbuka vizuri bwana.
Kwa riwaya yangu mie 950.
Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, kama ulivyoweza kusikia jibu, Nabii Nuhu alayhi salam aliishi miaka 950. Jibu letu liko sahihi kabisa. Mimi na zawadi ndogo naomba nikupatie.
Naam.
Hali yako?
Salam.
Kwema. Hebu tuambie ni nini halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia?
Kwa mimi mwanafunzi bado sijajua, labda Walimu.
Hujajua? Walimu. Mwalimu tusaidie, ni kitu gani halali lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia?
Talaka.
Talaka.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli kabisa?
Kabisa.
Kumbuka vizuri.
Ndio.
Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, ni kweli kabisa kama ulivyosikia, ni halali lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala inamchukiza kweli kweli. E bana, mimi na zawadi ndogo naomba nikupatie. Haraka haraka bana, nini maana mtumbwi?
Hivi?
Nini maana ya mtumbwi?
Asifahamu.
Ufahamu? Changamoto tuko nazo. E bana, hapa, asalamu alaykum. Hali yako? Hebu tuambie nini maana ya mtumbwi?
Mtumbwi? Asele.
Huelewi? Mwalimu, asalamu alaykum. Hali yako bana? Hebu tunaomba tusaidie nini maana ya mtumbwi?
Mtumbwi? Mtumbwi ni kama ngarawa.
Ni kama ngarawa?
Sio ngarawa.
Ngarawa.
Ni ngarawa.
Asante.
Ngarawa ziko aina mbili, kuna ngarawa nyembamba na kuna ngarawa pana. Zile pana ndo mtumbwi.
Ala.
Hazitumii Tanga.
Hazitumii Tanga. Haya, tunashukuru. Asante.
Mtumbwi mimi ninavyojua mimi, vile vidao vile vya kuvulia vile baharini vile. Ndio ninavyojua mimi.
Vinakoko wapi?
Baharini mtumbwi.
Baharini tu?
Baharini ndio ninavyojua mimi. Kwa wengine mimi sijui.
Wengine hujui?
Wengine sijui.
Asante, tunashukuru bana.
Bana, maana mtumbwi bosi wangu ni vile viboti vidogo vidogo vinavyotumika kwa ajili ya usafiri au uvuvi au kuvukia katika mito. Hiyo ndio maana mtumbwi.
Ni katika mito tu?
Na sehemu zozote zile ambazo zenye maji maji, yani kama mfano imenyesha mvua, maji yamekuwa mengi, basi
baharini
pia vinatumika.
Asante bwana, tunashukuru. Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji, jibu umeenda kulisikia. Mtumbwi ni viboti vidogo ambavyo vinatumika katika bahari, lakini hata katika mito huwa vinatumika hivi viboti kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali, ikiwezekana kuvuka, uvuvi au hata na shughuli nyingine. Basi hilo lilikuwa ni swali la mwisho mpenzi mtazamaji. Bana, mimi na swali ndogo naomba nikupatie kwanza. Mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, huyu alikuwa ni mtu wa mwisho katika kipindi chetu cha Elimika na Nour. Labda tu nikukumbushe, leo tulikuwa na maswali matano. Ni yepi hayo? Swali la kwanza tumeenda kuuliza ni nani aliyekuwa wa mwanzo kabisa kuazini katika mbingu? Ni nani wa mwanzo kuazini mbinguni? Swala hili halikupata jibu, lakini watu wengi wali challenge vizuri sana, waliingiza wakatoa. Kwa nafasi hii naomba nikujibu, ni Malaika Jibril alayhi salam ndio wa mwanzo kabisa kuazini katika mbingu. Lakini swali letu la pili tumeenda kuulizana, Nabii Adam alayhi salam aliishi katika nchi gani ama katika mji gani baada ya kutolewa katika pepo? Nabii Adam alayhi salam aliishi katika mji ama nchi ya Sri Lanka. Hilo ndo jibu lake. Lakini swali letu la tatu tumeenda kuuliza Nabii Nuhu alayhi salam aliishi kwa umri gani? Nabii Nuhu alayhi salam aliishi kwa umri gani? Swali hili lilijibiwa, tuliambiwa kwamba Nabii Nuhu alayhi salam aliishi kwa muda wa miaka 950. Miaka 950 ni kweli kabisa. Lakini katika swali namba 4 tumeenda kuuliza ni ipi halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala inamchukiza sana? Ni halali lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inamchukuza. Tuliambiwa kwamba swala hili ni talaka. Talaka ni kitu halali lakini Mwenyezi Mungu inamchukiza sana. Swala hili tujibiwa, lakini katika swala la tano pia tumeweza kupata jibu baada ya kuzunguka kwa watu kama ulivyoona. Tumeenda kuuliza nini maana mtumbwi, tumeweza kuambiwa mtumbwi ni kiboti kidogo ambacho kinatumika baharini au hata katika mito kwa ajili ya kufanya shughuli za kuvukisha ama hata kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Basi ninayekuongozea kipindi hiki ni ndugu yako katika imani. Mimi naitwa Ali Jafar, lakini niko na mpiga picha mahiri matata sana Alostazi Abdillahi Hasira. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha tunaleta kipindi hiki kwako uweze kuelimika kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu swala la kusubscribe channel yetu, lakini kama kutakuwa na comment zozote unaweza kuangusha katika nafasi yako ya kujidai. Tuonane katika kipindi chengine. Asante, wabillahi taufiki.